Tunategemea tutaendelea ku build on you. Ku build on you. Hii tuliowapa sasa hivi ni dibaji, lakini ile elimu yenyewe haswa bado muendelee ku grow na ku expand your knowledge. Na kuna possibilities nyingi nitazungumza baadaye, na tunarekebisha sheria to make matters even simpler kwa vijana kama nyie kuweza toboa. Mshikamane, mbaki pamoja. Ningeshauri mfumo wa WhatsApp group na msiwaingize watu kwa sababu mnajua namba zao. Wenyewe waombe kuingia kwenye hiyo community. Na hiyo community iwe na do's and don'ts. Hapa tunaongea serious business. Ili muendelee kutiana moyo na kushare journey yenu, muende pamoja.
Mkutano huu tumeshuhudia umekuwa wa mafanikio. Sisi kama Series Foundation kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kuona ya kwamba katika vijana ambao tulikuwa nao wawili wameweza kufikia hatua nzuri ambayo inaridhisha, na mmoja tayari tumeweza kufanya launching na wengine wanafuata wengi, kama ambavyo umeweza kusikia ahadi ikitolewa, na wanasema ahadi ni deni. Kwa hiyo tutahakikisha ya kwamba tunafanya na tunatekeleza kile ambacho tumekiahidi. Ila pia tumeweza kushuhudia vijana wakiwa na bunifu nyingi pamoja na maarifa ambayo kwa kweli wanatamani watu wa kuweza kuwashika mkono. Ninaamini wote waliokuja hapa walikuja eneo sahihi, na kupitia summit hii BRELA ambao wameweza kufika mahali hapa, CRB ambao wameweza kufika mahali hapa, watu wa tax TRA ambao walikuwa mahali hapa na wengine wengi, tumeweza kupata elimu. Business plan imekuwa ikizungumzwa kuanzia siku ya kwanza. Tumeshaona watu wa kutushika mkono, wa kutuonyesha namna ya kuandika business plan ambayo itaenda kukubaliwa kule TIC kama ambavyo tumeambiwa kwamba tupeleke business plan zetu. Na kwa sisi ambao tulikuwa tuna mawazo ya biashara, wengi wetu tumeweza kwenda hapo na kwenda kuanza kufanya usajili. Na mpaka kufikia sasa hivi wakati ninasimama mahali hapa, vijana takribani 15 wameweza kusajili majina yao ya biashara BRELA. Naomba tujipongeze kwa hilo.
Tumeweza kujifunza mambo mengi mazuri na yenye kujenga kupitia mawasilisho mbalimbali ambayo yote yalikuwa yakilenga ubunifu. Wengi wetu tumejifunza namna ya kuwa na uwezo wa kujiandaa kwa ajili ya kujiajiri kupitia ubunifu wetu. Kwa niaba ya washiriki, napenda kushukuru wadau wote walioandaa huu mkutano wa Youth in Science and Technology Summit 2025 kwa ajili ya vijana kwenye kukuza ubunifu na uvumbuzi na maendeleo endelevu. Ombi letu kwa waandaaji wa Youth in Science and Technology Summit liwe endelevu kwa kufanyika kila mwaka. Pia tunaahidi kuanzisha makampuni na biashara na kuzisajili BRELA.